Takriban watu 26, wengi wao wakiwa wachuuzi katika soko la Matadi Kibala, magharibi ya mkoa wa Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wamefariki baada ya kupigwa na umeme kutokana na kukatika kwa waya wa umeme unaosafirisha kiwango kikubwa cha umeme Jumatano Februari tarehe 2. Idadi hii bado ni ya muda na imetangazwa na maafisa wa polisi. Kulingana na ujumbe katika Twitter kutoka kwa afisa wa mawasiliano wa gavana wa jiji la Kinshasa, miili 26 imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Mkuu wa polisi katika wilaya ya Lukunga amesema kwamba wahanga hao walikuwa katika soko lisilojulikana rasmi lililowekwa kando ya barabara katika lango la soko la Matadi Kibala. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari iliyotolewa saa chache baada ya kutokea kwa mkasa huo, shirika la umeme nchini DRC SNEL limeeleza kwamba wakati wa mvua iliyonyesha katika jiji la Kinshasa, radi ilipiga moja ya nyaya za umeme na kusababisha kukatika na hivyo kuanguka katika soko la Matadi Kibala. Kwingineko, jumuiya ya kiuchumi ya nchi za magharibi ya Afrika ECOWAS imelaani kile ilichokitaja kuwa ni jaribio la mapinduzi huko Guinea Bissau na kulitaka jeshi la nchi hiyo kurejea katika kambi zake. Jaribio la mapinduzi lililofeli limeripotiwa kutokea Jumatano huko Guinea Bissau baada ya watu kadhaa wasiojulikana waliokuwa katika sare za kiraia kuanza kufyatua risasi karibu na jengo la serikali ambako rais, waziri mkuu na mawaziri wa serikali walikuwa katika mkutano. ECOWAS imesema kwamba inafuatilia kwa wasiwasi mkubwa hali ya mambo huko Guinea Bissau baada ya kuzimwa jaribio hilo la mapinduzi dhidi ya serikali ya Rais Umar Sissoco Embalo. Rais Umaro Sissoco Embalo ambaye aliingia madarakani mwaka 2020 amejitokeza na kusema kwamba jaribio la mapinduzi lililokusudiwa kumwondoa madarakani limefeli na amewatolea wito wananchi kote katika taifa hilo kuwa watulivu. Itakumbukwa kwamba wiki iliyopita jumuiya ya ECOWAS ilisitisha wanachama wa mwanachama wake mwingine Burkina Faso baada ya jeshi kuipindua serikali Januari tarehe 24 mwaka huu. Hatimaye Marekani inataraji kupeleka wanajeshi takriban 3,000 nchini Poland na Romania kama moja ya mkakati wa kulilinda eneo la mashariki mwa Ulaya dhidi ya kitisho cha kusambaa kwa mzozo kufuatia hatua ya Urusi ya kurundika wanajeshi wake karibu na mpaka wa Ukraine. Rais Joe Biden wa Marekani amesema kupelekwa kwa wanajeshi hao kuna kwenda sambamba na kile alichowahi kumwambia Rais Vladimir Putin wa Urusi kwamba iwapo ataendelea kuchukua hatua za uchokozi, Marekani itahakikisha na wasaidia washirika wake wa jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na Ulaya Mashariki. Juhudi za kusaka suluhisho kwa njia ya kidiplomasia zinaendelea licha ya baadhi ya mataifa ya magharibi kuendelea kuyaona masharti ya kiusalama ya Urusi kama yasiyo ya msingi na Moscow yenyewe ikiwa haina nia ya kuyaondoa masharti hayo. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anakutana na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine baada ya taifa hilo kujiingiza kama mpatanishi katika juhudi za kupunguza mzozo, huku chansela wa Ujerumani Olaf Scholz akisema atakutana na Rais Putin mjini Moscow hivi karibuni, ingawa hakukutajwa siku hasa watakayokutana. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.